Mchawi, mimi sikuelewi, sikuelewi kabisa. Ninachohitaji mimi ni kafara. Sasa nakupa siku 2 ulete kafara haraka iwezekanavyo, na tena nahitaji hiyo hiyo kafara ya huyo mtu ambaye amewafanya nyie kuwa mbuzi na mbwa.
Mhenga, hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kwa nini tusilete kafara nyingine tofauti na hiyo?
Hapana, kutokana hatujanywa damu ya kafara muda mrefu, tunahitaji kafara yenye nguvu kama hiyo. Kwa hiyo fanya juu chini, uhakikishe unatuletea hiyo kafara. Kama utashindwa kuleta hiyo kafara, sisi tutakutumia wewe mwenyewe, tutakula nyama zako wewe mwenyewe.
Najua umuhimu wa kafara mhenga, lakini kafara mnayotaka niwaletee ni ngumu sana kwangu. Yule bwana ana nguvu nyingi sana. Nitaweza kweli? Kama labda mtanipa nguvu zaidi, ninaweza kuwaletea hiyo kafara mnayotaka.
Mchawi, mimi sikuelewi, sikuelewi kabisa. Ninachohitaji ni kafara ya huyo mtu. Labda nikupe mbinu mbadala, kwa vile umesema kwamba huyo mtu ana nguvu sana. Sasa utaenda kwenye msitu wa mizimu, chuma jani, kisha likaushe, lisage, unga wake utampulizia huyo bwana usoni, atalegea. Kisha utatuita sisi tuje tuchukue kafara yetu.
Itabidi niifanye hii kazi leo leo bila kuchelewa, la sivyo mimi ndo nitakuwa chakula cha mizimu. Vipi Latifa, kuna shida yoyote imetokea?
Hapana mkuu, nina ujumbe wako kutoka kwa Karaba. Amesema kwamba anaomba kuungana na wewe tena ili kumdhibiti Asumani.
Hapana, hapana, siwezi kumwamini tena Karaba. Yule ni msaliti kwangu.
Nilimwambia hivyo kwamba yeye ni msaliti, lakini amedai kwamba atakuja mwenyewe pia kuja kuzungumza na wewe. Jamani, Latifa yuko wapi? Toka alivyoondoka pale kumkimbia Athumani hajarudi tena hapa pangoni. Atakuwa salama kweli? Kama vipi tuanze kumtafuta asije akapata matatizo huko alipo.
Nahisi kuna mtu anaingia hapa pangoni, nafikiri ndio yeye huyo. Athumani, adui yangu, umefata nini hapa pangoni?
Tuliza mshono Saibogi, mchawi kipara. Hapa nimemfata Latifa, nataka nikamzagamue, namdai mizagamuo Latifa, lazima nitoe upwiru. Athumani, Latifa hayupo kwenye hili pango, tunaomba utoke tafadhali.
We bwana, ninavyokuona mimi hapa kwenye hili pango napata hasira kwa sababu nina machungu na wewe kwa kile ambacho umenifanyia. Naomba uondoke hapa.
Saibogi, mi hapa siondoke hadi nimpate Latifa.
Kuwa mwelewa we mjinga, Latifa hayupo.
Pumbavu mchawi kipara, unanichokoza. Mie sio mjinga, kula foleti hiyo.
We Asumani we, utaniua we bwana.
Athumani, kwa nini unakuwa mkorofi wewe? Tumekwambia Latifa hapa hayupo, ondoka, usiwalambe watu makofi bila sababu. Sasa mie na wadai mizagamuo, siwezi kuondoka mikono mitupu. Kama Latifa hayupo, naondoka na Saibogi. Saibogi tunaondoka wote. Ui, kitundu mume wangu anaenda kuzagamuliwa. Sio kweli Malikia, hawezi akafanya hivyo hata siku moja. Nadhani anaenda kumtupa kwenye msitu wa mizimu tu.
Nimeupata ujumbe wako Karaba, unataka kuungana na sisi, lakini hatukuamini. Wewe ni msaliti. Kumbuka tulikupa kazi ukashindwa kuifanya.
Mkuu, sikatai kuwa mimi ni msaliti, lakini kwa hili ambalo linaendelea kutokea, itabidi mimi nisimame upande wenu ili tuone tunamdhibiti vipi Athumani, kwa sababu atakuja kuwa tatizo kubwa kwa wachawi huyu mtu.
Hata hivyo, muda wake wa kuishi hapa duniani umekwisha. Anahitajika kuwa kafara, mizimu wanamuhitaji.
Athumani, kwa nini kila siku mimi tu unanitesa we bwana? Nataka unambie Latifa yu wapi?
Mimi sijui alipo. Athumani, nenda kamwangalie kwa Karaba, nafikiri atakuwa huko we bwana.
Pumbavu zako mchawi kipara. Sasa naenda huko, nisipomkuta na kuja kukulamba makofi mengine. Athumani siku zote hizi alikuwa anaishi hapa kwangu, nafikiri atarudi tena hapa.
Namsubiri hapa nimalize kazi. Nilikuwa nakusubiri hapa kwa hamu. Leo ndo itakuwa mwisho wa maisha yako Athumani.
Ili ujue kwamba mie sikuogopi bungubungu, popote nitakapokukuta kula chuma hiyo. Ala, wanipulizia nini we bwana? Mbona nguvu zimenitoka?
Sasa unaenda kuwa chakula cha mizimu. Mizimu we mizimu, njoni mchukue kafara yenu.